Hapa inamaanisha kwamba kuongea, unaweza ukaongea lakini usiyatende yale ambayo unayoyaongea. Kwa hiyo sasa hii ikawe rai kwako wewe hapo mzazi, mlezi ambaye utakwenda kuzungumza na binti yako. Hakikisha hayo unayomwambia kwanza ayaone wewe kwenye maisha yako, then maneno utakayomwambia yatafanya kazi pasina ya kutumia nguvu yoyote.
Baada. Oh yeah.
Cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa umwambie binti yako na akitambue ni kuwa mcha Mungu.
Mm.
Sasa kwa wale ambao huwa mnaacha vitu vingine, sijui mtasema nini, lakini kwa wale ambao tunamcha Mungu na tunaamini mengi yanayotokea kwenye maisha yetu, hata uwepo wetu sisi kwenye hii dunia ni Mungu, embu mwambie binti yako awe mcha Mungu sana sana sana.
Mm. Mm. Na kuna faida nyingi sana.
Ni maana nikisema nianze kuzielezea hapa, hii siku ya leo haitatosha.
Mm. Yaani kifupi mimi hapa kwa ulivyozungumza hivyo nikawaza, yeah, unaweza kumwambia, yani unaweza kumfanya awe na imani, si ndio?
Okay.
Akae kiimani zaidi, kwa sababu ukimuonyeshea masuala ya kiimani zaidi, maana yake kwamba imani ni kuwa na uhakika na mambo tu yatarajiwa, si ndio?
Yatarajiwayo, yes.
Kwa hiyo ukimuonyeshea kuwa na imani zaidi, maana yake hata kwenye mafanikio yake ataamini kabla ya kuyaona, kwenye uchumi, kwenye sehemu, si ndio?
Ndio. Kwa hiyo sasa nikiongezea katika hayo hapo waliosema Nyota,
Mm.
kwenye hekima zote ambazo tunazungumza kwamba kuwa na hekima hii, kuwa na hekima hii, lakini hekima ya kwanza ambayo inatakiwa kuwa nayo binti yako ni kumcha Mwenyezi Mungu. Hii itamsaidia kwamba chochote ambacho anataka kukiendea, chochote ambacho anataka kufanya, kwanza atamshirikisha Mwenyezi Mungu na atasubiri kile ambacho Mungu atamuonyesha, na atakuwa binti yako sio yule mtu yaani, unajua kuna wale mabinti matukio afu na mabinti majanga, na siku zote kumbuka mchu majanga ula na wakwao, yani hiyo ni ukwepi. Kwa hiyo mfundishe binti yako, mwambie awe mcha Mungu. Ila hii kumwambia aone faida hii kutoka kwako wewe mzazi, wewe mlezi ambaye unamwambia hiki kitu binti yako. Sio wewe unamwambia awe mcha Mungu, alafu akikugeukia akikutizama anaona picha saba tofauti. Mama anachaa vitu vingine. Sasa kingine, mwambie mwanao anatakiwa kuwa mwanamke mwenye maadili.
Ndio. Mm.
Mwanamke mwenye maadili, kwa sababu mwanamke mwenye maadili ni mwanamke ambaye anajenga msingi wa familia bora.
Maadili unaozungumzia ni maadili gani?
Mengi sana. Yaani yote unayojua wewe yanabebwa na ile neno.
Mm.
Tunapozungumzia swala la maadili ni kuanzia mienendo yake, namna anavyozungumza, tabia yake, anavyoishi na watu, lakini yeye mwenyewe pia alivyojiweka katika hiyo jamii anaonekanaje.
Mm.
Unajua kuna watu, kuna familia wanaziogopa kwa sababu ya kina mama wa hizo nyumba jinsi walivyo. Wanasema sasa kama mama mkwe ndo vile, alafu binti yake atakuwaje?
Mm.
Kama mama ndo anaongea vile, huyo au watoto wake watakuwa wanaongea vipi?
Na wanasema vya kurithi.
Huwa vinapitiliza, sijui unaelewa vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa mwambie huyu binti yako, kwa sababu tunatarajia huyu binti yako baadaye atakuja kuwa mke wa mtu, atakuja kuwa mama wa watu, atakuja kuwa kiongozi wa jamii fulani, atakuja kutumika katika taasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo anapokuwa ni mwanamke mwenye maadili, hii haitamsumbua. Kwa hiyo huu msingi bora ama msingi imara ataujenga mahali popote pale atakapokuwepo. Kwa sababu leo tumekutana katika taasisi hizi ambazo tunazifanyia kazi, tumetoka kwenye familia ambazo ndani yake kuna wanawake, nao wanawake ni mama zetu.
Mm. Ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Mm.
Ina maana sisi tunaenenda kulingana na maadili ambayo wao walikuwa nayo. Kile walichonacho ndicho walichotulisha sisi, na sisi tunakitoa kwenye maeneo ambayo tunakanyaga.
Mm.
Sasa kama huyu binti atokuwa ni binti mwenye maadili, hebu tutegemee familia yake itazalisha watoto wa namna gani? Itakuwa ni familia namna gani? Chukulia hicho kizazi chake kinakwenda kufanya kazi kwenye ofisi mbalimbali.
Mm.
Tutapata watumishi wa namna gani? Watu watakaokuwa wanajamiana kwa namna gani? Kwa mtindo upi? Ni kutokana na maadili ambayo ameyapata kutoka kwa mama yake, ambaye huyo mama sasa hivi ni binti yako wewe. Umemwandaa binti yako.
Mm.
Wewe mama ambaye unaandaa huyu binti, jikague. Maadili yako yakoje? Unaenenda vipi kwenye hiyo jamii ambayo unaishi? Tabia zako zikoje? Unavaaje? Unaongeaje na watu? We ni mama wa namna gani? Kuna kijana mmoja anasema yani alitoka huko mbali alikotoka, akakutana na huyo binti huko kwenye shughuli zao.
Ndio.
Sasa ikafika wakati anataka kwenda kule kina yule binti. Akafika mwenyewe akawa anafanya research yake, akawa anauliza uliza watu, nataka, akamwambia we unataka uoe ile familia, mama wa ile nyumba unamjua vizuri? He, kaka usisubutu. Kaka usisubutu, yule mama ni moto wa kuotea mbali. Akaanza kupewa sifa za yule mama mtu. Sasa kijana akawaza, kama mama mkwe ndo ana tabia hii, huyu mwanamke ambaye mimi nataka kumuoa atakuwa ni mwanamke wa namna gani?
Inakuwaje?
Hata kama kupishana, labda kwa sababu utasema oh, mimi ni msomi, sijui siwezi kuwa hivyo, tofauti itakuwa ni ndogo sana, lakini lazima kuna vitakavyotoka kutoka kwa mama yake. Sijui tunaelewana vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa wakati mnaenenda huko, angalieni ni namna gani pia kuna vitu ambavyo mnavifunga kwa ajili ya watoto wenu. Na wewe mama usiongee tu mwanangu kuwa na maadili mema, uwe ni mtu ambaye unavaa kama mwanamke, ongea kama mwanamke, tembea kama mwanamke, zungumza na watu wengine kama mwanamke. Watu wanasema kwani wanawake wanatembeaje? Wenye maadili wanajua wanawake wanatakiwa kutembea vipi, wanawake wanatakiwa kuvaa vipi, wanawake wanatakiwa kuzungumza vipi, wanawake wanatakiwa kuwasiliana vipi, wanawake wanatakiwa kukaaje huko kwenye jamii. Wenye maadili wanatambua. Sasa wewe leo hivyo vitu huwezi kuvizungumza na binti yako kwa sababu we haunacho hata kimoja. Kwa hiyo tunataraji tu kwamba binti yako atakuwa hivyo kama ambavyo upo wewe. Kwa hiyo mwambie kabisa, wakati huo wewe unamwambia, na kama unajiona hauko hivyo, hebu anza wewe kujitengeneza kidogo kidogo, kwa sababu kitchen party kubwa ya maisha yake na ambayo ndio atakayoenda kuifanyia kazi ni namna ambavyo wewe umeishi hapo nyumbani, na amekuangalia na akajua kwamba mwanamke anatakiwa kuwa hivi kama ambavyo mama yangu alivyo. Nishawahi kusema hapa vitu ambavyo binti anajifunza kutoka kwa mama yake.
Yeah.
Sijui tunaelewana vizuri. Haya, niongezee kingine.
Yeah.
Naomba umwambie binti yako. Hiki ni muhimu sana, na kwa leo naomba hichi kiwe cha mwisho kwa sababu ni kikubwa sana.
Okay.
Mwambie binti yako asikimbilie ndoa, aitafute hekima kwanza.
Sasa.
Naomba umwambie binti yako, kama ni baba, mwambie bintio. Kama ni mama, mwambie bintio usikimbilie ndoa, itafute hekima kwanza. Leo hii tunalia, washauri wamekuwa ni wengi, wazungumzaji wamekuwa ni wengi, na hata kama tukisema tuende kwenye ile mamlaka ya kusajili vizazi na vifo, tutakutana pale na kesi ni ngapi? Watu ambao wameenda kudai talaka, ambao wengine pia washatalikiana, utaona ni kwa sababu kuna watu waliwahi, na tunajua nyinyi madhara ya kuwahi. Yaani kuna hatua ukiiruka madhara yake huwezi kuyakwepa huko mbele. Kwa hiyo sasa mwambie kabisa huyo binti yako asiikimbilie ndoa, aitafute hekima kwanza. Hekima ya mwanzo nimewaambia kule ni kumcha Mungu.
Yeah.
Alafu kuna hekima nyingine, kwa sababu kwanza anapoingia kwenye ndoa anaenda kukutana na mtu ambaye amelelewa kwenye jamii nyingine kabisa. Lakini mtu mwenye mapenzi yake, mtu mwenye tabia zake, mtu mwenye misimamo yake, mtu mwenye mitazamo yake, mtu mwenye miemko yake. Sasa kama hana hekima, kuishi na huyu mtu itakuwa ni mtihani kwake na mateso kwa wao wote wawili. Na kama kuna mwingine atakayeongezeka hapo ni mtoto, huyo kwake ndio itakuwa mtihani mzito. Kwa hiyo kabla hajaikimbilia hiyo ndoa, mwambie awe na hekima ya kujua ni namna gani anatatua changamoto za hiyo ndoa pindi zitakapotokea. Lakini ni kujua namna gani anaendana na huyo mwenzie ambaye wamekutana, hilhali kila mmoja amelelewa kwenye tamaduni tofauti, kwenye namna tofauti ya kuyachanganua mambo na kuamini vitu. Sababu kuna mwingine ameaminishwa kwamba ili vitu viende vizuri kwenye familia basi anatakiwa atumie nguvu. Wakati mwingine yeye ameaminishwa kwamba ili mambo yaende vizuri basi anatakiwa atumie akili. Kuna wengine kumaliza migogoro kwenye familia zao wameaminishwa kwamba ni kununa. Ambia we mke wako kikuzi, nuna tu, kaa kimya au ondoka nyumbani. Au mwingine anaambiwa mume wako kakukera, sikiliza nikwambie kitu, beba vitu vyako rudi nyumbani.
Haujafukuzwa?
Haujafukuzwa, chumba chako kipo, hatujapangisha. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo mueleze kabisa. Tena kwako wewe mzazi, kwa nini tunakwambia? Kwa sababu wewe tayari upo kwenye hiyo taasisi kwa muda mrefu na unaelewa namna gani hekima imekusaidia kufika hapo ulipofika mpaka muda huu hapo unazungumza na binti yako, unamueleza hivyo vitu.
Usikimbilie hivi vitu, ndio utakaa ile unaanza kusikia ndoa za siku hizi, basi kuna ndoa sio ndoa, ndoa zipo. Tatizo kuna watu waliwahi kabla, kuna vitu hawajawa navyo. Alidhani tu ni ile sherehe imefanyika pale ukumbini, katunzwa vya kutunzwa, watu wamesherekea, kapiga mapicha na kuambia, kafanya challenge za kufanya, jambo limekwenda. Sasa kaenda kule kakutana na vitu ambavyo vile vitu vinataka hekima. Havitaki nguvu, havitaki hata uzuri wako, havitaki hata kama ni pesa, vinataka tu hekima ya kusema kwamba hili limeenda hivi, hapa mimi inabidi nifanye hivi, ili ya mambo yaende sawia. Havitaki umwamba, havitaki ni wewe unajua kuongea jinsi gani. Nope, ni hekima pekee. Je, binti yako ana hiyo hekima? Sasa mwenzangu, mimi namshukuru Mungu mwenzangu, watoto wangu by 20 wote wameolewa. Wakifika 22, 23 wote wamerejea nyumbani. Hau ndo mtihani huko, nakwambia, vikao kila uchao, ndoa imebaki ushahidi tu nje, lakini uko ndani ndoa hakuna kitambo. Kwa hiyo mueleze binti yako, mwambie kabisa, binti yangu, mwanangu kipenzi, kabla hujaitaka hiyo ndoa, hakikisha. Hekima ya kwanza ni kumcha Mungu. Unajua mcha Mungu yoyote kuna vitu anakuwa na hofu navyo kuvifanya. Na mtu akiwa mcha Mungu, kwa sababu tumeelekezwa tu kwamba ukigombana na nduguyo, basi hata jua kabla alijazama mfanye nini?
Mpatane.
Mpatane. Asa huyu kagombana na mume wake, unadhani ataweza kununa wiki huyu? Atakuwa anamuhofia Mungu kwamba Mungu mimi kanielekeza hivi, nawezaje kumnunia mume wangu wiki nzima? Nawezaje mimi kumfanyia kiburi huyu? Nawezaje mimi labda kumwambia maneno ya karaha? Nawezaje labda kumsaliti? Nawezaje, niko tayari ndani ya ndoa, nawezaje kufanya uzinifu? Nawezaje kumsengenya? Kama nimeambiwa tu kumsengenya mwenzio ni kama kula nyama ya binadamu mwenzio, nawezaje kumfanyia usengenyaji? Kwa hiyo ile hofu ya Mungu, ile hekima ya mwanzo inamfanya nini? Inamsaidia. Alafu mpe hizi sasa, hawe na hizi hekima nyingine. Kuna wakati mwingine atakaa maeneo ambayo watu watakuwa wanamzonga kaiona ndoa chungu sababu tu ya majirani. Je, ana hekima ya kuyapokea yale mabaya atakayosemwa kuhusu mwenzie au watu watakaoyasema kuhusu yeye, na akayachuja akayachanganua na maisha yakaendelea? Amani yake isisumbuliwe au ya mwenzie isisumbuliwe. Hekima ya kuendana na mambo. Ana hekima ya kuishi na ndugu wa mume. Maana unakwenda huko unakutana, yani mama mkwe ni hakutaki, mashemeji wakutaki, maife wakutaki, mtihani mzito. Ana hiyo hekima ya kuendana nao. Ushapigwa visa wewe, kisa kidogo tu, labda pengine umepishana korodoni na una wifi yako kakutia kinini kikumbo hivi. Una mama, mimi nakwambia leo nimepishana na wifi, nakwambia kanipiga kikumbo, mimi nakwambia sitaki. Kwa nini udhani kwamba amekupiga kikumbo? Sema tu ni bahati mbaya, pengine korido nyembamba, alafu naye kajaliwa nyama kaa somo hapa, kwa ndio hivyo kakugonga. Ana hekima yani ya kuyatizama mambo ambapo mwingine akiangalia anaona ni makubwa, kumbe ni madogo. Sasa ndio hilo unajikuta mama wewe unapokea kesi na hujasomea sheria maskini, wala huhakimu huna, hizo sheria tu za nchi zenyewe hapa huzifuatilii kwenye pilika pilika hapa kwenye bonyeza linki, hata uelewi hiyo kesi unaiendesha vipi. Kwa hiyo waambieni binti zenu kabla ya kwenda kwenye hiyo taasisi, kuwa na hekima kwanza, kwa sababu mengi yatakayotokea huko yanahitaji hekima yako na wala sio kitu kingine. Mimi kwa leo naomba niishie hapo.
Pilika pilika.
Umemsikia somo eh? Amezungumza kwa uzuri kabisa, lakini pia bwana, unaweza ukaandika ujumbe wako kupitia 0683 802966. Hiyo ndio namba ya kuandika ujumbe mfupi wa maandishi na sisi tutakuja kusoma hapa. Lakini pale YouTube nenda afu andika tu EastAfricaRadio na tupata kwa usawa kweli kweli. Na sisi tunakuja kusoma jumbe ambazo ulizotutumia. Kuna hali fulani bwana huwa naiona kwenye maharusi. Nasikia hiyo?
Ndio.
Nakuta mzungumzaji wa familia anaenda pale alafu anazungumza, anasema kwamba anamwambia yule kijana yule ambaye anayeoa. Anamwambia, kijana, nikwambie binti yangu anakuja kwako hana kovu hata moja. Huyo nyumbani kwao hajafukuzwa. Nyumbani kwao kupo. Lakini sio chumba tu, tuna nyumba nyingine ya uani ambayo inayoweza kumfiti na akakaa. Hatuhitaji mwanetu asemwe semwe apigwe pigwe kwa sababu atarudi nyumbani.
Sasa binafsi yangu, kwa ulivyozungumza hapo, huwa naona kama utanisaisha kama nakosea.
Ndio. Sawa.
Huwa naona kama maneno yale yanaweza kumpa kiburi huyu binti kiasi ya kwamba akaenda kufanya vitu ambavyo vya kutotumia hekima, vya kutoelewa, ili waweze kuelewana na mwenza wake huyu ambaye katokea nyumbani kwao kafunzwa vitu vyake, na we binti umetokea nyumbani kwenu umefunzwa vitu vyenu. Kwa hiyo mkija kukutana hapa, si ombi, cheche lazima zije zilipuke tu hapa, si ndio eh?
Asana.
Yale maneno huwa nahisi kama yanaweza kumpa guard, kumpa kiburi huyu hapa binti aweze tu kufanya vitu anavyo hata vya kuudhi, ili mradi tu anafahamu kwamba nyumbani kupo. Tena wewe usinipelekeshe wewe, nyumbani kwetu sijafukuzwa.
Ndio.
Au nakosea?
Si ulimsikia baba yangu siku zile alisema hapo? Si ulimsikia shangazi yangu? Tena mimi niseme wanakosea, tena wanakosea sana. Wanakosea sana. Kwa sababu gani? Narudi kwenye kile nilichokisema. Huyu binti huyu ana mengi ambayo kajifunza kutoka kwa wao wazazi wake.
Ndio.
Yaani kaiona ndoa jinsi inavyokuwa kwenye maisha ya ndoa ya wazazi wake, yale ambayo wazazi wake wamemuonyeshea. Kama kuna yapo ambayo walimficha, basi yale binti hatoyaona kwa sababu yalifichwa. Lakini namna mama yake alivyokuwa anafanya, anafanyiwa na baba yake, na namna mama yake alivyokuwa anapokea baada ya baba yake kumfanyia, ndivyo na yeye vivyo hivyo itakavyokuwa. Lakini vitu vingine tunavyoongea, kwa nini tusiwaombee kheri kuliko kuwatolea vitisho? Kwa sababu hicho ni kama kitisho, unamtisha.
Of course.
Kuna mengi ya kuzungumza kuliko hivyo vitisho. Wewe ambaye uko ndani ya hiyo taasisi unajua kabisa kuna vingi. Kwani usiwaombee masikilizano na maelewano? Na hata kama ikitokea kuna mmoja basi ameteleza, waangalie ni namna gani basi ayakumbuke yale mazuri afu afukie lile kosa ili mambo yaendelee.